Ushapigiwa simu na mtu anakwambia bibi yangu amepata mtoto, nitumie 20,000 nimtoe kwa hospitali. Unamwangalia una shida, hii ni upuzi aina gani? Yaani miezi 9 umeangalia hiyo mpira ikikua. You've been watching it. Kwani ulikuwa unafikiria hiyo ni Afro cinema? Jipange! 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 In my book on upuzi, what is upuzi? Upuzi is obnoxious, vicious and abominable on all the... Hii ndio upuzi. Nimeandika kitu hata mimi inanishangaza. Ushapigiwa simu na mtu anakwambia bibi yangu amepata mtoto, nitumie 20,000 nimtoe kwa hospitali. Unamwangalia una shida, hii ni upuzi aina gani? Yaani miezi 9 umeangalia hiyo mpira ikikua. You've been watching it. Kwani ulikuwa unafikiria hiyo ni Afro cinema? Jipange! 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 Ndio nasema jipange. But today I have come to teach you a lesson on upatanishi. Kuna kitu ambayo inatupatanisha na serikali inataka kuishukuru. In your capacity. Nataka hawa polisi wa alcohol. Watu wengine wanakasirika, hawa watu wamekuja kutuharibia starehe. But let me tell you, wakati umeshikwa na polisi wa alcohol, haijalishi umekunywa pombe ya 50 bob ama ya 7,000, mlevi ni mle. Hapo ndio tunapatanishwa. Hapo ndio tunakuwa kitu kimoja. One nation, one nation, one nation. Na nashukuru sana serikali kwa hiyo kitu inatuleta pamoja, we are one nation. Watu wengine ni wale akina mama, kelele kelele, moshene. Ukiingia kwa nyumba hata huwezi relax, moshene moshene, mpaka unaanza kusema badala ya kwenda home, acha nipitie kwa hii bar iliyo karibu ni relax. Usikasirikie huyo mama, huyo kelele yake inakupatanisha na wazee wengine ambao wamepigiwa kelele kwao, mnakuwa kwa baa moja. Sijui kama mnanipata, sijui kama tunapatana. I don't understand, sijui kama ona. Na kwa sababu this is my first time kukuja Meru. Na unajua gavana, kuna mahali hapo nilikula nguruwe. Akio nguruwe bwana. Mimi sijakula poko kiasi hicho. Aki. Sijawahi kula poko hivyo. Aki. Aki. Yaani kabla hiyo poko ya kwanza ishe, wakaongeza poko ingine. Mpaka kwa meza ilikuwa imejaa mapoko peke yake.
Nairobi, show love for one and only Professor Hamo. Hey.
You know, men ni vizuri. Unajua, as an old man, it is important to help the young men here. When you're looking for a partner, when you're looking for a partner, stop looking at the face. Waachana na sura. Sura inaweza kukuchanganya. Don't look at the particulars. Particulars. Don't. Kitu unatakiwa uangalie ni vidole vya mguu za warembo, especially zile zinakuwa zimeshikilia kiatu hivi. That is a keeper. Huyo ni mtu akikushika kwa ndoa hakuachi. Kama kidole inaumia kwa lami na hiyo achili kiatu, ni maisha ya ndoa itashikilia. That is that one. Unajua ile vidole, kuna zile vidole zimeguswa na lami mpaka kucha imeishaisha, mpaka akienda kufanyiwa sijui inaitwa pedicure ama manicure. Pedicure. Akienda kufanyiwa pedicure inabidi apakwe hiyo rangi kwa ngozi kidogo, kuficha aibu. Hiyo ni kitu, that is a keeper.
Sana huyo ni that is a keeper. Keeper, angalia vidole ziko hapo karibu nawe kabla uitishe namba. Just look at them. Sukuma mbele, you can look like a keeper. Sukuma. Sukuma. Wewe umevaa rubbers na vioo zinaonekana. Wewe you are a keeper. Wewe, I'm proud of you. Na mtu hawezi jua. If you look at her, huwezi jua hiyo talent ako nayo. Wewe you can keep a marriage. In fact, unaweza saidia wengi waendelee kujiwekea. Wewe unatakiwa uanzishe seminar. How to keep a marriage chini ya maji. Unaona hii ya hivi? Thank you. Wow. In my book on, I'm introducing a new word in the English language. Hii jina inaitwa marago. Jina marago. It is a verb. Kumaanisha kutolewa chapati kwa mdomo. Ulikuwa unakula, mtu anaponyoka na chapati kwa mdomo. Unajua kitu kama hiyo? Kumarago. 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 Hiyo hata pia it is a two-pronged word ambayo iko na emotion mbili. Unaweza kuwa umekaa hapa na furaha, mwingine yuko hapa na huzuni. Alafu una marago, hii furaha yako inaenda kwa huyu, huzuni ya huyu inakukujia. That is what we call kumarago. Kumarago. Kwa mfano, kwa sentence, kuna hii tabia mimi naonaga, sijui kama ni mimi. Ushaijipata kuna kafuraha kingine unakuwa nao kwa matatu, ukijipata umekaa kwa kiti ya mbele hii ya dirisha. Sijui ni mimi peke yangu. Kuna kafuraha, yani mpaka unasikia kama wewe ndio mwenye gari. Mpaka mnaanza kudiscuss mambo important issues na dereva. Unaona? Sasa umekaa hapo na heshima, alafu unaangalia mbele unaona mtu mwingine mnono ako hapo, mnono kukuliko. Haezi kaa hapa katikati, lazima wewe usogeshwe hapa, unaona? Wewe ulikuwa na furaha, alafu una marago na kikitu kinakuja kinakaa hapo. Sasa unakaa hapo na kimarago, kiasira, unaenda town na huzuni, na hujui ni nini inakusumbua, ni kihuzuni tu kinakugonga. Unaanza kupatiwa kazi mbaya mbaya kwa gari, za kupanguza kioo, za kupatiliania gazeti. Unajua ndo tabia tu heshima inapotea. Hiyo ndio inaitwa kumarago. Hata hapa kuna kamarago unaweza fanyiwa. Kwa mfano, let me use you as an example. Mrembo, ulikula vizuri saa ya lunch. Alafu saa hii ndio inataka kujidhihirisha. Si unajua hiyo ya kujidhihirisha inaanza mchecheto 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 mchecheto. Na hawajasema break imefika tuende na pale, unaona? Sasa kwa mchecheto mchecheto uko hapa ndani yako uko na shida. You have a discomfort ndani yako. Yes, you are smiling but ndani yako kuna discomfort. Hawa wengine wako na furaha kwa sababu hawakukula kitu ulikula. So hawa wako na furaha, wewe uko na discomfort. Kigoroki kinatokea, kinakuchekesha, unacheka, ha, inahepa, kanahepa. Unaona kakihepa, what you do is hiyo ndio kumarago. Kaki ukikaponyoa, you share your discomfort with us while living with some comfort. Unaona? Did you get hiyo kitu? Two pronged nini? Ile furaha yao unawanyang'anya na kaharufu, wewe unabaki na kumarago. Now kuna hii ingine unaweza kuwa uliingia hapa ukapata kamrembo kazuri, ukakaigiza box, ukakaambia ukweli mimi sina pesa ya Uber. Aki afadhali ubebwe back left kwa nduthi. Unamwambia wewe panda nduthi yako na mimi yangu, tufuatane polepole, tukifika roundabout ya Mbagathi tuingie hapo high rise. Mnatoka mnaenda, mnafika tu hiyo junction, unaingia wewe unaenda high rise. Alafu unasikia nduthi ya mrembo ikiteremka sha ikienda. Yo hiyo ndio kumarago. Ulikuwa nayo kabisa, ndio hii naiona na hii ndio hii. Alafu unasikia umemarago hui, ndio kale. Before we finish Marago ali prepared, there's something I wanted to do for the ladies. Ladies, now because you make us chase you around na dunia inazunguka, wallet zile mmekula. Kwa mfano, you are here with your beautiful, sitasema wife juu sijui hii hasira uko nayo ni gani, partner. You are here with your beautiful partner. Kila wakati waiter akipita unakuwa maragod. Unaona? Kila saa akipita kuna kitu anaitisha ambayo hujaisikia. Wallet yako ukiangalia ni kama inafanyiwa justice. Unaona? Iko supreme, ni kuogo inagongwa. Unaona? Lakini kwa roho yako unajua hii nare niko nayo nitamunalify. Unaona?
Huyu nitamnullify. Unaona? So you know, you take it in kwa sababu it is justice. You know, lakini kuna wakati kuna kuwaga na justice denied wakati anakutoka. So kuna kitu ningefanyia lady. Just give me something for the beautiful ladies, you know? Oh, and especially. I've been feeling so. Oh, trying to hold on to this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, and come on, oh, come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. So, da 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 da. Hapo ndio mahali pa kuitisha namba, itisha namba. I'm creating the ambience. Itisha namba. This is the place before Umarago. Because you might be Marago. Is it? Tulisema pamoja, you might be Marago. Good night and God bless you, mazee. Mungu ni mpoa. Mungu ni mpoa.